Mungu anawaangalia watu wale ambao wamepatana naye kwa njia ya maombi, lakini Mungu anajibu maombi yale ambayo yanaendana na kusudi lake, mapenzi yake. Yakobo anatuambia mkiomba mpate sababu unaomba vibaya. Unasema baba nipe hela, akikuangalia anaangalia anasema wewe unaomba hela ili tu ukipata umkomoe fulani, akupi. Sikiza nikwambie, kabla Mungu hajajibu ombi lako anaangalia kwanza nia yako. Okay, unajua mfano dhambi. Unajua watu wanavyotazama dhambi, wanatazama kwa kitu fulani hivi. Dhambi haipo kwenye kile unachokifanya. Dhambi ipo kwenye nia iliyokusukuma ukakifanya ulichokifanya. Mungu huwa hahukumu kitendo kwanza, anahukumu nia kwanza. Unaweza ukaniomba kitu nikakataa kukupa, sio kwa sababu nimetaka kukunyima, kwa sababu nataka nikudiscipline kwenye eneo fulani. Hiyo haiwezi kuwa dhambi. Ila ukiniomba kitu nikakunyima, uwezo ninao, ila sio kwa chochote, kwa sababu tu sitaki yani. Ukiwa unataka kwenda ni sehemu fulani, labda kuna fursa umeipata, na mimi nakuja kusema huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ni tapeli, huyu jamaa ni mjanja mjanja, na kuzunguka naenda kwa yule jamaa, bana, unamjua fulani hapa bana, usimpe hiyo kazi, atakuharibia. Yuko 1 2 3. Nafanya kwa nia nzuri, kwanza kukusaidia wewe wasikuweke ndani, usije ukafungwa bure. Kwa nakusaidia. Cha pili namsaidia yule jamaa asipate nini? Hasara. Lakini nikikuzunguka nikaenda kwa lengo la kukuharibia tu kwamba ili nini? Ili usifanikiwe. Yaani nani na wivu. Unapataje yani? Unapataje? Naenda bana usimpe yule. Naweka mambo ya uongo na kusingizia na kusingizia. Alafu unakosa kile kitu. Hiyo ni dhambi. Kwa Mungu huwa hahukumu kitendo kwanza, anahukumu nia kwanza. Unapoenda kwenye maombi yako, chunguza nia yako. Daudi alisema, Bwana, chunguza moyo wangu ili uone kama iko njia iletao majuto ndani yangu. Kwa sababu anajua kabla Mungu hajaangalia unachokipeleka kwake, anaangalia nia iliyosukuma kile unachokipeleka, namna unavyokipeleka. Kwa hiyo kabla haujaomba, chunguza nia yako. Kwa nini unaomba ulichokiomba? Ili iweje? Malengo yako ni yapi? Makusudi yako ni yapi? Kikisha kujia, ukishakipata, utakitumiaje? Utatembea nacho vipi? Utaenda nacho vipi? Je, Mungu ana faida yote ndani ya hiki? Sababu kama Mungu ana faida ndani ya hicho, sahau. Maombi ndio njia ambayo Mungu anaitumia kuwaamini watu. Iko hivi, mimi naweza kukupa kitu hata kabla sijakuamini, alafu na kuamini baada ya namna ulivyoendana na kile kitu. Ila Mungu ni tofauti na wanadamu. Mungu anakuamini kwanza ndo anakupa kitu. Mfano, kuna nafasi ya kazi, ninakupa nafasi ya kazi na kwa ajili kwenye ile nafasi. Kukuamini kwangu ni namna ambavyo utafanya na utaenenda na utafanya kazi kwenye ile nafasi, ndio nakuamini. Au jamani, mwaminifu, ukimpa kazi anafanya hadi mwisho, ukimpa 100 haipotei. Lakini Mungu sio hivyo. Mungu hakupi kwanza afu ndo anakuamini. Anakuamini kwanza ndo anakupa. Kwa maombi ni mahali ambapo unatengeneza uaminifu wako na Mungu. Panatengeneza uaminifu wako na Mungu. Mungu anaangalia ule mwendelezo wako wa kimaombi, makubaliano yako ya kimaombi uliojiwekea, namna unavyoyatii, namna unavyoyasimamia, namna unavyoyakamilisha bila kuweka visingizio, hata katikati ya magumu, katikati ya vikwazo, katikati ya kila sababu ya kukufanya usifanye, unajikuta umefanya. Anaamini kabisa kwamba huyu hawezi kuniangusha, then anakupa. Kwa maombi ni mahali pa kutengeneza uaminifu wako kwa Mungu. Mfano, umejua kwamba mimi kila siku saa 11 kamili lazima niwe kwenye maombi. Nitakuwa naomba kila siku lisali moja asubuhi kabla sijatoka. Unaomba leo, kesho, kesho kutwa. Siku ukikutana na stress hauombi. Kwenye Mwanzo sura 49, Mwanzo sura 49 mstari wa kwanza, wakati Yakobo anawabariki watoto wake, anasema Ruben, mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu, umewapita wote. Ila kwa kuwa ulikinajisi kitanda cha baba yako, ile haki imenyang'anywa, hautakuwa vile ulivyotakiwa kuwa. Amepewa mtu mwingine. Kiingereza kinasema hivi, unstable as water. Yaani hauko stable, uko legelege. Ruben mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu. Unajua kwa lugha nyingine kwamba anamwambia Ruben, yaani mimi Yakobo nikiondoka, utakiwa wewe ndio ubaki kama Yakobo. Yaani wewe uwe mimi, uwe vile nilivyokuwa. Mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ndio malimbuko ya nguvu zangu. Umewapita wote kwa ukuu na kwa nguvu. Umewapita wote. Umempita hadi Yuda, umempita mpaka Yusufu kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, umeruka mpaka, umeenda overboard. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu. Anasema unstable as water, maana hauko stable, uko fragile. Yaani upo kama haupo. Maana kuna hadi unaweza kwa Mungu afu hauendelee. Sikiza, kwa Mungu kinachomata sio Kufanya jambo fulani, kinachomata ni kuwa na mwendelezo kwenye lile jambo unalolifanya. Sikiza, ndio maana Mungu huwa haji mwanzo, anakuja mwishoni. Anakuja mwishoni baada ya kukuamini. Nakwambia hivi, hakuamini mwanzo, anakuamini mwishoni. Akiona ule mwendelezo wako, kama ni utii, ule mwendelezo wako wa utii. Kama ni kwenye maombi, umeshajiwekea ratiba, mwendelezo, namna unavyokaa na ratiba, namna una mwendelezo wako. Ile mwendelezo unakufanya anajua huyu yuko stable. Kuna mambo ataleta kukujaribu, kukuondoa kwenye makubaliano yako, kukuondoa kwenye uliojiwekea. Atakuletea kila sababu, atakuletea kila kikwazo, atakuletea kila kipingamizi. Akiona umebaki pale pale, anajua huyu uko stable. Haunyang'anyi zile nguvu. Anasema una nguvu na umewazidi wote kwa nguvu na kwa ukuu, lakini kwa sababu hauko stable, umenyang'anywa nguvu zako na ukuu wako. Ni mambo gani ambayo umejiwekea kwa Mungu? Ukishajiwekea, iwe mvua iwe jua, iwe njaa iwe shibe, hakikisha unasimama kwenye lile jambo kwa udi na uvumba, sababu Mungu anakuamini kwa namna ulivyojiwekea, kwa gharama yoyote. Ukishajiwekea kwamba mimi nitakuwa nafanya moja, mfano umesema kwamba kila siku lazima nisome neno, lazima nitafakari, anaangalia siku na anaruhusu makusudi, anakuletea mambo mengi, anakuletea, anaondoa mkono wake, anaruhusu shetani kujaribu, kama vile ambavyo Mungu alimruhusu shetani amjaribu Ayubu. Anakaa pembeni, shetani anakuletea vitu vingi, una ubize na nini na nini, wanakuwekea vikwazo huko, vikwazo vikwazo, anaangalia, je, utaendelea kubaki pale pale? Mfano, ukiwa unasimamiwa na mtu kwamba lazima kila siku utoe ripoti, umeomba, umesoma neno, niambie ulichokisoma, niambie ulichokipata. Usisubiri ufuatiliwe, upige simu sasa. No, no, no. Mungu ashaona anasema wewe bado ni mtoto, bado ni mtoto, hujui namna ya kuwajibika, bado ni mtoto, bado ni mtoto. Na Mungu hawezi kumpa mtu mtoto. Wagalatia 4 mstari wa kwanza anasemaje? Mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Urithi wake unakuwa chini ya mawakili na waangalizi mpaka atakapofikisha umri ule ambao uliamriwa na baba. Ndivyo Wagalatia anavyotuambia. Anasema sisi nasi tulipokuwa katika dhambi tulikuwa kama watoto wadogo. Kwa maana unaweza kuwa katika Kristo Yesu, ila akikupima kwenye mambo ya kwako anakuona kama mtoto. Anakuona kama mtoto. Mambo yako, baraka zako, vifurushi vyako, package za kwako zinakuwa zimeshikiliwa, hazitaachiliwa kwako mpaka amepima ule ukomavu wako. Na anaupima ukomavu wako kwa namna ambavyo unajiwekea maagano, unakaa kwenye yale ambayo mmekubaliana, iwe ni kwenye kikundi, iwe ni wewe binafsi ambao umejiwekea kwa sababu sio kila kitu, lazima kuna mambo ambayo ujiwekee wewe kama wewe katika mambo yako na Mungu, wewe kama wewe, wewe kama wewe. Ila pia kuna maagano ya vikundi. Kwa hiyo uko kwenye kundi fulani mmekubaliana mambo ya kimungu, lazima ufanye vile vile. Mambo ambayo tumependa kanisani lazima ufanye vile. Akishaona unatii kwa kiwango hicho, anakuamini, anakuhesabu kama mkubwa, anakuhesabu kama mtu mzima, sio kama mtoto. Kwa Mungu sio issue ya umri, kwa Mungu ni issue ya namna unavyoshikilia na kufanya. Maombi ni njia ya kupeleka uwajibikaji mbele za Mungu kwa yale yanayokuzunguka. Kuna mambo unayaona, kuna mambo unatamani yabadilike, kuna mambo unatamani yatokee, unajibidisha nayo, ila unapeleka kwa Mungu akusaidie. Unapeleka uwajibikaji mbele za Bwana ili Mungu aingilie kati kwenye yale mambo yanayokuzunguka. Huwezi kwenda kumwomba Mungu kwenye jambo ambalo hujibidishi nalo afu Mungu akakusaidia. Ile kwamba unapeleka mbele za Mungu ni ishara ya kwamba unataka mkono wa Mungu uingie kati kukusaidia. Maana unamwambia Mungu, naleta uwajibikaji wangu kwako. Na Mungu akiona uwajibikaji wako anaingia kukusaidia. Vita kubwa kwenye kanisa liko kwenye eneo la maombi. Biblia inatuambia watu walipolala, adui akaja akapanda magugu. Mtu yeyote akilala kwenye maisha yake, adui atapanda magugu kwenye maisha yake.